Karibu sana mpenzi mtazamaji, unaangalia Chiluwa TV. Mimi ni Isaac, niko na mshabiki wa Simba kwa mara nyingine tena. Tuzungumzie kuhusu siku ya Simba Day tarehe 3, wamejiandaje na APR ya Uganda? Mambo vipi bwana?
Safi.
Kuhusu mechi ya tarehe 3, unaionaje Simba jinsi the way ilivyofanya usajili wake na hali ikoje ukiwa kama mshabiki wa Simba?
I say kwanza ni jambo la kumshukuru Mungu na tuendelee kumshukuru atufikishe siku hiyo salama. Siku hiyo itakuwa sio ya kifani. Yaani siku hiyo kila mtu kama we ni Yanga, Simba, Azam, Mashujaa, eh? Njoo uwanja wa Taifa. Chukua tiketi yako, njoo uwanja wa Taifa tarehe 3 siku ya Jumamosi.
Lakini mechi yenu inaonekana, timu yenu inaonekana kidogo kuna vigogo ambao waliokuwa vizuri, nafikiri washaondoka, wamepata timu kubwa. Kwa hiyo wapinzani wenu wanaona kama mko wiki sana ni katika eneo la beki na ushambuliaji, yani bado haijawa Simba ile inayotakiwa iwe kwenye level ya kimataifa.
Kaka, kwa ile Simba ambayo imesukwa hata Real Madrid anakufa. Wewe kuna mtoto ndio nakupa za ndani. Leo hii Jumamosi tarehe 27 Elie Mpanzu saa 4 ndo kashuka Tanzania airport pale. Kwa hiyo muda huu tunavyozungumza yupo ndani ametulia, ana enjoy life, amesubiria kutambulishwa tu na jezi nyekundu. Elie Mpanzu fundi wa mpira yule, tukimchukua haraka haraka Ulaya Ulaya tunaweza tukasema Vinicius. Unaona bwana? Alafu kule kuna Joshua Mutale, Alex Sanchez. Alafu kuna yule Charles Ahoua. Yule sio Aua, yule Aua. Yaani jina la muuaji ni ameua. Unaona? Kwa hiyo sina wasiwasi na Fred Michael anaondoka, tunaleta mashine nyingine. Za ndani kuna Robi Wani anaitwa Manzoki. Sijui umenielewa? Ataenda kuziba pengo lile. Kuna Ayubu la Credit anatoka. Tunaleta mwamba mmoja hivi kutoka Gine, Oloya yule golikipa anakaa pale. Kwa hiyo katika mazingira timu imekamilika.